Nimejaribu kutafakari vitu vingi. Kwa nini maneno kama vile wivu, chuki, husuda yalikuwa yanazungumzwa kwenye kanisa la Yesu Kristo? Ni kwa sababu Wakristo ndio wenye wivu, chuki, husuda. Ila watu wa nje tunaambiwa kuwa wao watatupiga vita sisi kwa sababu ya imani yetu. Isipokuwa ndani kwa ndani ndio kumejaa wivu, chuki na husuda. Na mara nyingine ni hata kabla mtu hajamaliza kuongea kile anachopaswa kuzungumza, tayari mtu ameshaweka jibu. Mama mmoja alikuwa ni mke wa nabii, ni mtu wa Mungu. Yule nabii alikuwa ni mtu wa Mungu, lakini alikuwa nabii mdogo, mtu wa Mungu. Yule nabii alikuwa na amejaa mambo, mapokeo ya kidini, kwamba mambo ya Mungu hivi na hivi, lazima sheria zilimjaa nyingi sana. Lakini pesa anataka kutumia, pesa anataka. Kwa hiyo akaamua akope. Akaanza kukopa na kukopa na kukopa, lakini plani ya kurudisha hana. Madeni yalipomzidi ikabidi afe. Alipokufa, mke na watoto wakaja kuchukuliwa wauzwe utumwani na vyote walivyonavyo, na bado havitoshi kulipa madeni yaliyoachwa. Siku moja mwanamke anatoka anaenda, anasikia nabii mkuu Elisha amekuja mjini. Kwa hiyo akaja kama hivi hapa, akaanza kulia, na madeni na madeni, hivi mume wangu najua ni mtumishi wako, alikuwa ni nabii. Ni nabii alikuwa aina gani mjinga namna hii? Kwa hiyo nabii mkuu Elisha anataka kutatua swala la yule mama. Na unaomba kwanza mzingatie, mama yule kumwambia Elisha alikuwa ama anataka Elisha amtamkie ili awe na uwezo wa kulipa yale madeni. Moja. Ama wewe Elisha kama mtu wa Mungu, tena nabii mkuu, naomba unisaidie kunilipia madeni ya nabii mdogo mwenzako, mtumwa wako, ili nipone na watoto wangu. Ilitosha Elisha kumtamkia, kumwambia nimekutamkia kuanzia sasa madeni yako Mungu atafungua nini? Njia. Na akaondoka. Lakini Elisha swali lake, hebu sikiliza, anamwambia nyumbani una vitu, vyombo vya aina gani? Anasema na madumudumu na nini na nini. Akasema chukua yale madumu kazime na vingine na hivi. Akafanya muujiza pale. Ule muujiza ni kwamba upako aliokuwa nao Elisha ulikuwa ni mtaji wa yule mama wa maisha. So upako nilionao, nguvu ya Mungu nilionao ni mtaji kwa ajili ya maisha yako. But it depends, inategemea vile unavo. Kwa hiyo kwa upako wa Elisha, mke wa nabii kwa mara ya kwanza alikuwa ni mama wa nyumbani wakati yuko na mme wake. Baada ya Elisha kumtamkia neno na kufanya muujiza wa ile capital, kumpa mtaji wa mafuta, kwa mara ya kwanza yule mama baada ya kukutana na nabii mkuu akawa mfanyabiashara wa mafuta mji mzima. Na umaskini wake, swali linakuja, wewe ni mke wa mtumishi, unafanyaje biashara? Si ungekaa tu. Kuna watu hapa tangu mmekutana na mimi Maisha yenu yamebadilika, sio ya mwili tu, ya rohoni pia. Tena tunaanzia maisha ya rohoni, alafu tunakuja maisha ya mwilini. Kwa mara ya kwanza yule mama akawa mfanyabiashara maarufu mji mzima, akawa na supply mafuta. Biblia inasema umaskini wake wote uliisha. Swali labda nikuachie, yale mafuta alikuwa anawauzia kina nani? Walokole? Na hakika ni wote. Wakitumia yale mafuta kwenda kukanga chips bar. Naomba niwaulize maswali mengine. Wangapi hapa wana maeneo wameshawahi kuuza? Sawa sawa, asante sana. Vipi wakati umeuza ulipoondoka, wewe si umeokoka, unampenda Mungu na vipi ulipouza ukaja ukakuta wamejenga baa? Inabidi urudishe hela. No, si eneo ni linatoka kwa mtu wa Mungu. Wangapi wamewahi kuuza gari? Chombo cha usafiri umewahi kuuza. Vipi uliyemuuzia ukakuta ameipaki baa? Kwa nini kwenye mkataba ukumwambia kwamba mimi nimeokoka nampenda Mungu, kwa hiyo masharti ni kwamba gari hii utaitumia kwa mambo tu ya usafiri kawaida, siku itakapopaki baa nitakurudishia hela zako, nirudishie gari yangu. Nataka kuwapanua akili. Yaani hapa akili lazima zifanyeje? Zipanuke. Kumbuka kwamba tunaongelea kuhusu au nafafanua kuhusu soko la pesa kulingana na elimu ya ufalme wa Mungu. Yesu Kristo mifano yake yote 60% ilihusu fedha. Mimi hapa huduma hii ninayofanya imedumu miaka yote kwa sababu ya nguvu ya Mungu, lakini pia mafanikio ambayo ninyi mmeyapokea ya kimwili. Kwanza ni huduma yenye watu walio safi sana, lakini hatutaki kuishia hapo, tunataka tuone pia mnamiliki fedha maishani. Lakini kwa mfano kama tunakuwa watu wa kawaida tu, mfano hata mimi nisiwe na dagata na gari nilizonazo au mji nilionao, nikaamua kununua Mark 2, nakuja na ubiri, kesho nikuta soko kuu nimepaki, naingia kununua nani pilipili hoho za kumletea mama. Huduma hii haiwezi kuwa na msukosuko wa aina yoyote. Sana sana nitapoteza tu watu wastaarabu, kwa sababu kuna watu wastaarabu hawafuati watu wa level yao ya chini, wanataka kufuata level ya watu wa juu ili wafanikiwe. Hao nitawapoteza. Lakini pia nikienda juu sana nitabaki na watu elites, wale watu wa hali ya juu, na yule wa hali ya chini anayetaka kuwa juu inabidi aondoke chini, ajitahidi kupanda juu. Sijui kama hapo tunaenda vizuri, kwa sababu mara nyingi mtu unapokuwa maskini mawazo pia huwa ni mabaya. Ni rahisi kumwazia mwenzako kwamba huyu anaringa kwa sababu hii, nitaenda kwa... Unajua watu wote walio maskini maskini wanaokuwa na shida ya hela ndio wanaenda kwa washirikina mara nyingi. Wanahangaika kutafuta kipato kwa njia ya kudanganywa na uchawi uchawi.
Lakini mtu ambaye anaweza kusikiliza mafundisho haya anaweza kupiga hatua. Kumbuka mwaka huu ni mwaka niliutangaza kuwa ni mwaka wa kujenga uwezo. Kwa kufanyia kazi wazo, unajengaje sasa uwezo? Kumfikiria nabii, kunifikiria mimi kwamba nilipoongea maneno haya nilichanganyikiwa au nilipitiwa, ni kosa kubwa linalostahili kufilisiwa kila ulicho nacho. Kwa hiyo nilipokutamkia wewe kuwa hai, kuwa mzima, nilikuwa pia nimepitiwa. Manabii walipewa kazi ngumu hata kwenye Biblia. Huwezi kusema walipitiwa. Wewe cha msingi ni kutaka kujua hivi hapa alikuwa na maana gani? Mimi nataka kujifunza zaidi. Hii mtu mzima kukaa unasema nabii alipitiwa, kichwa kina siafu hicho. Mimi leo nataka wale tu ambao wanataka kuvuka niwavushe. Inawezekana the way nitakavyofundisha somo hili sio namna umewahi kunisikia nikifundisha tena maishani. Na nataka muelewe kitu kimoja. Kila mtu amepewa assignment yake. Yaani kila mtu amepewa wito wake. Ukitaka duka la pembejeo za kilimo, ni lazima unyokee maduka ya pembejeo za kilimo. Ukitaka duka la spare za magari, huwezi kuzipata kwenye duka la vyakula vya kuku wa mayai. Ukitaka duka linalouza radio cassettes kama zile za zamani au za kisasa system, lazima unyokee kwenye hayo maduka. Ukitaka kuvuka mambo magumu, lazima uje kwa nabii mkuu. Lakini ukitaka kunyweshwa fruto, tafuta wanywa fruto, utawakuta, sio hapa. Now you have to understand specialization. Kila mtu ameitiwa kitu chake. Cha kwangu mimi ndio hicho. Hata nikiongea kikiwa kigumu, jaribu kuketi usikilize, badala ya kuleta kielimu chako kisichoeleweka. Na usinitangulie, kwa sababu Yesu anasema wote wanitanguliao ni wezi na wanyang'anyi. Mimi sijafika huko, wewe ulifikaje huko kwenye kutoa majibu? Kwanza lazima ujue Arusha ni mji ambao uko very expensive. Arusha. Mtu anaishi Dar es Salaam hawezi kuishi Arusha. Arusha ni very expensive. Yaani ukienda mikoani ukasema umetoka Arusha, hata wewe jaribisha tu, watu watakuangalia kwa jicho la hela. Sasa usije kukaa na nabii hapa alafu huna hela mfukoni. Ndio maana nakufundisha akili ya ufalme wa Mungu kuwa na pesa. Ndio maana Yesu aliwaambia watu, haya ninayosema sasa hamwezi kuelewa, hata sasa hivi naongea hamuelewi kitu, lakini kuna siku mtaelewa. Haya mambo ninayoyaongea leo, baada ya miaka 5 hadi 10, maana mimi naongeaga miaka 10 mbele, yatakuwa ndo unabii nilioutoa sasa, na yataonekana kawaida kwenye makanisa yote. Mambo yamebadilika. Kwa hiyo Nabii hawezi kupitiwa, neno haliwezi kumpita au kumpotea nabii. Biblia inasema katika Yeremia sura ya 18 mstari wa 18 inasema wala neno halitampotea nabii. Haliwezi kumpotea, bali wewe unapaswa kumfuata, kumsikiliza kwa makini. Kwa nini nilisema Arusha ni mji wa gharama? Gharama kwa sababu kwanza unasifika kwa Tanzanite. Ni mji wa Tanzanite. Kama hujawahi kuvaa Tanzanite, inabidi hilo kwanza ni tatizo moja. Tafuta Tanzanite hata kadogo uvae. Huwezi kutoka Arusha afu hujui Tanzanite ni kitu gani. Lakini pia ni mji wenye mlima, milima. Kaskazini kuna milima kama Kilimanjaro, mlima mkubwa Afrika. Tanzanite ndio inapatikana hapa dunia nzima. Hakuna tena nchi inatoa Tanzanite, ni hapa peke yake. Kilimanjaro kubwa Afrika nzima, ukifuatiwa na mdogo wake huyo hapa Mount Meru. Tuna mbuga za wanyama, tuna the landmark senior prophet of the equator. Kwa hiyo kuna vivutio vingi. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Hallelujah. Na ndio maana Yesu Kristo anasema katika Mathayo 13:52 akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa Mungu amefanana na mtu mwenye nyumba. Mimi nina nyumba. Sio nyumba ile ya mke na mume, nina nyumba ndani yangu huku ya moyo, na hazina na nyumba. Anasema hivi, katika nyumba yake atoa katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Anaweka mix moja akikuletea pale, hata kama ulikuwa unakufa umefufuka. Mwaka mmoja nilikwenda Marekani, nilipofika kule miaka mingi tu, sasa nimekaa kwenye ibada, naona wanaoimbisha pale wadada fulani wanaimbisha, wanarukaruka, wanaimbisha, wamevaa visketi mpaka huku. Sasa mimi ilikuwa ngumu kupokea kila kitu. Nikasema rohoni, mbona watu wako kimwili sana? Yaani imagine ibada inaendelea, mimi sipokei hata kimoja. Kumbe tatizo sio wale, tatizo ni na mimi. Tatizo nimelipata wapi? Mapokeo. Jinsi nilivyopokea kutoka kwa wale wazee wengine wamefariki. Kwa hiyo nafanyaje hapa Mungu nitoke? Akanambia huwezi kufika mahali unakokwenda kama hujaondoka hapo ulipo. Kwa hiyo nilivyozidi kukaa nikazoea. Sasa lakini ukiangalia wale wa pembeni wengine wanaabudu kabisa, wala hiyo kitu haiwasumbui. Yaani kabisa wanaabudu mpaka wanapiga magoti, yani kabisa wako wamezama. Nikasema kumbe bado tuna mapepo ya Afrika. Sasa nilipokombolewa katika hilo, alitusumbui tena. Mimi alinisumbui. Sasa kwa mfano, ukimuona mwenzako muumini amevaa wigi, unaipigia hesabu, inakutesa, ibada nzima hauwezi kusikiliza. Hiyo ni wigi. Hujamuona yule anayeabudu nguo fupi. Hiyo ni wigi ya mtu aliyokaa amevaa max ndefu mpaka chini. Wigi inakusumbua. So unaona, ni lazima tufanye nini? Mabadiliko. Mwambie mwenzako lazima tubadilike. Mwambie mwenzako hulazimishwi, lakini ni uamuzi wako.
Hebu naomba tusome Ayubu 28 mstari wa kwanza. Siku zote hesabu ni ngumu kwa mwanafunzi, sio kwa mwalimu. Narudia mithali yangu. Siku zote hesabu ni ngumu kwa mwanafunzi, sio kwa mwalimu. Mimi kama mwalimu wako ninapoleta hesabu hii ikawa ngumu, ni ngumu kwako, sio kwangu. Lakini ukinisikiliza nitakuvusha na wewe utakuwa unajua hii hesabu. Tusome pale basi mara moja. Hakika kuna shimo wachimbako fedha. Kwanza hebu tupause kwanza, hata tusimalizie kwanza. Hebu fikiria hicho kitu kwa, hebu angalia mstari unavyoanza. Jamaa ameweka na neno hakika. Anasema hakika kuna shimo wachimbako fedha, na mahali wapatapo dhahabu waisafishayo. Kwa usikatae, fedha zipo na zipo kwa wale tu wanaotaka kupata maarifa ya kuzipata. Na wahakikishia kuna watu mtakufa maskini, lakini kuna watu ambao kwa huu mkono watavuka na watakuwa matajiri. Yaani hata waitwe Freemason nini, mimi sijali, mimi nakufundisha na kuvusha na kupeleka mahali. Makelele yao yabaki kuwa makelele yao. Na nataka niseme hivi, kuna mithali ya Kiarusha inasema kelele za chura hazimzuii ng'ombe kunywa maji. Maji mtakunywa, chakula mtakula, pesa mtashika mkononi. Waache wenye makelele wabaki na makelele yao, haituhusu sisi. Kwani anayepiga kelele na wewe ulioshika pesa mfukoni unayofanya mambo yako, nani anasikia raha, yeye au wewe? Sasa yeye anakujalisha nini? Follow the money trail. Fuata mkondo wa pesa. Nakufundisha hapa, ufuate mkondo wa pesa, mahali pesa ziliko. Then utafika utakuta nini? Utafika, ukifuata mkondo wa pesa utafika mahali utakuta shimo la wao wanaochimba nini? Utasema, kumbe nilikuwa nalala njaa na kuna pesa namna hii. Kumbuka nimesema mithali yangu, siku zote hesabu ni ngumu kwa mwanafunzi, sio kwa mwalimu. Tafakari maneno mengi. Yesu alitutuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Kwa nini tutumwe sisi kondoo katikati ya mbwa mwitu wakati mbwa wanapenda kula kondoo na sisi tumetumwa katikati ya mbwa mwitu? Tunaenda kufanya nini huko? Twende huko tutoke salama. Mmenielewa ninachoongea? Niliwaambia ile siku Yesu alichokisema, wana wa dunia hii wana hekima katika mambo yao, lakini sio wana wa ufalme. What's the problem? Ilikuwaje shetani akatuuzia sisi cheni bandia? Ilikuwaje? Hebu naomba mniangalie mpate na hisia zangu ninavyojisikia vibaya kuona walokole maskini. How comes? Kwa nini shetani alitulaghai kiasi hiki? Yeye anajua kuchukua kwa waliookoka, lakini waliookoka hawajui kuchukua duniani kuleta kwao. Labda nataka niwaulize swali moja wote tujibu hapa.
Wangapi waliwahi kufanya kazi serikalini? Serikali ya Tanzania. Wangapi au wanafanya mpaka sasa? Ile ni serikali inapokupa uhamisho. Let's say ulikuwa Mwanza au Dar ukahamishiwa Arusha. Sawa eh? Ina maana umeondoka kipande kimoja umehamia kipande kingine chini ya mwavuli wa nani? Serikali. Na unawauliza swali, hii kama ni serikali ya kweli ilikupa kazi ikakuhamisha kule, mfano ulikuwa ni mkurugenzi labda tuseme wa halmashauri, ukaletwa mahali pengine ukawa kamishna labda wa TRA, umepandishwa nini? Cheo. Sasa kule ulikuwa na gari ulipokuwa mkurugenzi wa halmashauri, ulipoletwa kwa kamishna wa TRA ukaambiwa bwana, pikipiki yako ni hii, ndio chombo cha usafiri, na baskeli yako hii hapa ya mke wako. Hivi wewe utajisikiaje? Sasa kama wewe ulikuwa unafanya kazi mahali fulani, ulikuwa na magari, ulikuwa na nyumba, umeokoka, siku umeokoka tu umekuja kanisani, demo ya kwanza umefirisika. Yaani umehama kutoka serikali moja ukaingia serikali ambayo ulijua kuwa hii ni kubwa kuliko hii. Hiyo kubwa ulivyoingia tu umefilisika. Ulikuwa na magari mawili, umempa gari moja mchungaji, gari la kwako likabaki, alafu baadaye likaharibika, likabaki. Mchungaji unaona anaendesha na unasali kwake na anakuona sasa unatembea. Now, I mean, hebu tuongee ukweli. It's the moment of truth. Tukabiliane na ukweli. Ukweli unaoujua ndio ukweli unaokuweka. Niambie utajisikiaje? Hiyo si ndio promotion? Maana ukitoka ufalme wa giza ukaingia ufalme wa nuru, ina maana ni promotion. Lakini hii promotion inayokulead kwenye demotion, huko kupandishwa cheo kunako kuongoza kwenye kushushwa cheo. Alafu unaleta ombi lako kwa mchungaji yule, anakwambia wimbo wa kwanza, tuimbe wimbo. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu tu. Alafu kuna ile part, kukesha na kuomba tu. Kwa hiyo wewe umeletwa huku kwa ajili ya kukesha na kuomba tu. Huyu Mungu wa namna hiyo ndio tunamfuata? Naomba majibu ya ukweli. Mimi najua serikali au kampuni, kwa mfano, ulikuwa unafanya kampuni fulani, kampuni moja ikakuona kwamba unawafaa, wakaamua kwa gharama yoyote wakuchukue. Watakapokuchukua unapaswa uonekane uko bora kuliko pale ulipokuwa. Kama utakuwa chini ya pale, bora ubaki pale pale. Si kama tunaenda vizuri hapa? Lazima ufuate alama za fedha. Lazima ufuate alama za fedha ziliko. Juzi kuna siku fulani nilifanya safari kidogo, nilikuwa namwambia dereva wangu nataka kutembelea baadhi ya makanisa madogo yaliyo chini. Kwa hiyo nikatoka nikaenda kutembelea, tukaenda kutembea. Nabii anafanya ziara kutembelea makanisa madogo. Mimi sijali kwamba ni la ngurumo ya upako, sio la ngurumo, mimi ni nabii mkuu. You don't understand me. You don't understand me.
Kwa hiyo nikatembea nikakuta kanisa moja la limefunikwa maturubai, lina msalaba umepinda, limepinda lenyewe, mlango wake uko wazi, yani hata mbwa wanaingia wanatoka. Sasa mimi nikamwambia driver, mimi nataka kuingia kuangalia hapa kama mchungaji anafanya kazi, nimsupport hela, tuendeleze ufalme wa Mungu, tujenge ufalme wa Mungu. Sasa cha ajabu, nilipoingia pale ndani, nimefika hakuna mchungaji, hamna muumini, hamna mtu yeyote. Kwa hiyo hata malaika angejitokeza anakuja kuwabariki, angemkuta nani zamu? Kwa hiyo naomba sasa nirudi pale kwenye point yangu ya Jumapili iliyopita. Siku ile mimi nilichokisema sikuhalalisha kunywa pombe wala kuvuta sigara wala ukahaba. Nilichohalalisha mimi ni mapato halali ya fedha. Tafuta mapato halali yanayopatikana, yanayolingana na sheria ya nchi ya Tanzania na masuala ya kiimani. Kuna vitu viwili hapa nitavifafanua. Kuna kazi zinazoathiri maisha yako ya kiroho na maisha yako ya kimwili. Kwa mfano, kazi zote ambazo serikali haizipi kibali, zile ni kazi haramu, hazifai. Sasa nakumbuka siku ile mimi nilipokuwa nimeongea hivi, kuna wengine tu waliandika jumbe, wanaandika andika kwa watu, wanasema sasa mimi nilikuwa nauza gongo, kwa hiyo nirudie kuuza gongo? Kwani umeambiwa gongo serikali inaruhusu? Ndio sababu niliwaita wale watu waliofanya breweries, kwa sababu kama unafanya breweries utaacha kufanya kazi kwa sababu umeokoka na inakulipa vizuri. Nenda katafute kazi nyingine ambayo itakulipa vizuri zaidi ya breweries, kwa sababu kimsingi pale ulipo hautakiwi kiuchumi urudi chini. Ukitoka pale ukaacha, labda ulikuwa mkurugenzi wa breweries, ukaacha kwa sababu umeokoka, umekuja kanisani, mwambie mchungaji, serikali yako naomba inipe kazi ya zaidi ya pale nilichokuwa nalipo breweries. Na hamjanielewa. Kama hana, ina maana ilikuwa sawa urudi breweries ukaendelee kuwa mkurugenzi wa breweries, usapoti maisha yako, na sasa umeongezewa namna ingine ya kusapoti kazi ya Mungu kupitia fedha unayolipwa wapi? Na nitawapa mfano wa historia fulani. Mwaka 1982 nilimfahamu mzee mmoja, alikuwa ni mkurugenzi wa masoko ya tumbaku Tanzania. Alikuwa anaitwa Thomas Mkua, marehemu sasa hivi, miaka mingi. Kumbuka cheo chake, mkurugenzi wa masoko ya tumbaku Tanzania. Alikuwa anaishi Morogoro. Kwa mwaka ule akaniomba niende, alikuwa na kwaya ameanzisha, akaniomba niende niwafundishe vitu fulani fulani, nyimbo za Kiingereza pale. Kumbuka vyombo vyote alivyonunua amevinunua kwa mshahara wa masoko ya. Tuache hiyo kwanza, narudi kwenye kazi yake kabla sijaja hapo. Alikuwa anasafiri kwenda nchi za nje kuongelea soko la tumbaku Tanzania. Nunua tumbaku kutoka Tanzania, tumbaku safi. Nchi zingine wanasema, ah, kweli, hebu tuone iko wapi? Hii hapa. Basi wale wafanyakazi wake wote wananani, alafu anarudi Tanzania, nchi imeongeza kipato. Now mind you, tunaposema nchi imeongeza kipato, haijalishi wewe umeokoka, maadam unafanya kwenye ofisi yoyote ya serikali hapa chini, hata ikiwa ni ofisi ya kijiji, unalipwa kwa kodi za wananchi. Serikali kodi zake inachukua ni pamoja na kodi za wauza tumbaku. Kataa, tapika, kataa hiyo.
Naomba uikatae sasa. Barabara usipite barabarani. Si umeokoka? Peleka gari lako kwenye njia za porini ambazo hazina lami. Jamani, sijui kama mpo ninachoongea. Mimi nipe kitu changu. Let's face it. Hebu tukabiliane naye. Wewe si umeokoka? Umewahi kunywa maji ya idara ya maji? Si umeokoka? Leo ukitoka waambie fungeni haya maji, mimi nimeokoka, sitaki haya maji. Nitakuwa naenda kuchota mwenyewe mahali nitakapoyafuta kuta kwa mkono. Kwa nini? Kwa sababu maji ya idara ya maji. Yale maji yamewekwa, ule mradi umewekwa pale kwa pesa, kodi za wananchi, ni pamoja na wanauza pombe, wanauza sigara, viwanda vya sigara, viwanda vya pombe, bado vya tumbaku, vyote vimekusanywa, kodi imekwenda wapi? Imeenda serikalini, hazina. Wewe kama unafanya kazi benki au wapi, kumbuka unalipwa kwa pesa inayotoka serikalini. Ile pesa inapokuja huku kote huku inahusisha hela za tumbaku, sigara, pombe za aina zote, kila kitu. Hujanywa direct, lakini umekunywa indirect. Tapika. Tapika. Tapika, utuhakikishie, ututhibitishie wokovu wako. Tutakuamini. Unaenda hospitali ama ndugu yako yuko hospitali, vile vifaa na zile hospitali zimejengwa kwa nini? Na unalalamika sijapewa huduma ya hospitali. Mheshimiwa Rais, angalia na huku pia tunahitaji zahanati. Anasema nitawajengea zahanati, nitawaletea ndege ya Tanzania. Kataa usipande. Si umeokoka? Ile ndege imenunuliwa kwa kodi za wananchi, ni pamoja na wale wanaouza. Kataa usipande, tuone umeokoka. Haki tutakuamini. Ndio maana Yesu ana akili. Jesus is so brilliant. Yesu at one time anawaambia watu, Yohana alikuja hali wala hanywi, mkasema huyu ni si yuko hivi hivi. Lakini akasema mwana wa Adamu amekuja anakunywa. Hivi anakunywa nini? Anakunywa na kula. Alafu akasema hivi, mnapokwenda mahali kula msiulize ulize, maana mkianza kuuliza mtagundua pia humo ndani ya hivyo vyakula na hizo huduma kuna pombe, kuna mambo ya kodi za sigara, kuna kodi. Kwa hiyo baadaye utaacha, utakufa. Yesu anasema usiulize ulize. Wewe tafuta, ongeza fedha zaidi maishani mwako. Achana mambo kuuliza uliza. Na mimi nataka tujadili kidogo. Wangapi hapa umewahi kutafuta mfadhili? Labda mtoto wako anasomeshwa na mfadhili kutoka nchi za nje. Wangapi? Nyosha juu bwana. Watu wamenyosha. Labda asante sana. Labda kupitia Compassion, kupitia World Vision au kupitia shirika lingine lolote. Na nataka niwaulize wale wafadhili nyie mnawajua? Naomba majibu. Lakini hela mlikataa. Hela zinakataliwaga zikishakuja huku za wafadhili. Makanisa mangapi pamoja na ya wokovu haya yana hizo shule zinazoletwa na hao wafadhili? Wale wafadhili wameokoka?
Ni watu wana viwanda vyao vya pombe na mambo mengi mengi kwa nchi zao. Wewe huku unasema namshukuru Mungu nimepata mfadhili. Alafu unasema baba anaongea, anahubiri namna hiyo. Weka akili kidogo kichwani. Unisikilize ninachoongea. Mimi naongea mambo ya kule mbele sana. Ni lazima mnisikilize ninachoongea na watilia akili fulani. Huku tunakokwenda mbele mtabananishwa na uchumi wa dunia. Na ndio utagundua yote aliyosema nabii yametimia. Unajua sio lazima uwe na hela, hata ukifa bila hela ni sawa tu. Lakini wale wanaojua kuwa na fedha wanaelewa umuhimu wa kuwa na fedha. Hivi kwa mfano ukitembea hapa ukakutana na mtu mjini, yani wewe umjui tu, lakini akakwambia kwamba nimekuhurumia, nataka nikusaidie kidogo kujengea nyumba. Na umjui ndio umemuona, si utasema ni malaika? Unajuaje kama moja ya kazi zake katika viwanda vya usindikaji nchini kwao ameambiwa kwamba labda kila mwaka jengea watu wawili nyumba, akakutana na wewe ni mmoja hapo. Kataa sasa. Kataa alafu urudi ukaishi nyumba ya nyasi na udongo kule kwa kule, ile ambayo unaona udongo ni huu, nimeuchimba hapa, nimeuweka hapa. So wangapi wanapendelea magari yao yanavyopita kwenye lami, mnafurahia? Lakini si mmenielewa eh? Kwa hiyo uko tayari kuacha kutembeza gari yako kwenye lami kwa sababu hizo? Kwa sababu za kilokole. Maana hata wachungaji wa kilokole wanaokufundisha haya mambo kinyume na mimi au ule ukurutu ambao tangu umenifuata, lakini kuna sehemu ya ukurutu bado umebaki wa kule. Yaani umenifuata muda wote, unaamini kila kitu, lakini kuna kitu fulani kamebaki kakule, kameng'ang'aniana na wewe. Kiasi kwamba nikiongea unasema, baba amemfanyaje sasa hapa? Mimi sio mjomba wako. Mimi sio shangazi yako. Mimi ni nabii mkuu. Umenikuta hapa kabla wewe hujafika, mimi nilikuwepo. Kama sikupotoka nilipokufungua, sijapotoka ninapokupa maelekezo ya kufanikiwa. Labda niwaangalize kitu kimoja. Unapokuta kwa mfano, naomba nitoe huu mfano, niangalie. Labda nikisoma huu mstari utakuletea maana. Ningetaka tusome huu mstari kidogo tuletee maana. Soma, fungua Tito sura ya kwanza mstari wa 8. Huu mstari utaleta maana kwa kitu ninachokiongea. Na unasema hivi: bali awe mkaribishaji, mpenda wema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu. Ujumbe wangu hauko kwenye hiyo mistari ndio soma. Ujumbe wangu uko hapa mbele. Mwenye kudhibiti nafsi yake. Huo ndio ujumbe wangu ulipo. Kuna vitu utavifanya kwenye maisha, lazima ujue kudhibiti nafsi yako. Niwaulize swali kwa haraka. Wangapi wangependa kufanya kazi kwenye ndege ndani? Wale watu wadada na vijana wanaovaa zile nguo nzuri, wanafunga skafu, wanavaa, wanapitisha chai nini kwenye ndege. Wangapi wangependa kufanya? Nyosha juu kabisa. Ehe, ehe, na huku, na huku. Asante sana, teremsha. Sasa ukiwa kwenye ndege, wakati unapitisha, kuna mtu utamuuliza, what can I give you for drink? Kwa maneno mengine, unataka nikupe kinywaji gani? Kwa atakwambia, nipe Tusker. Uwezo ukasema, Mungu wangu, Asha, Asha, naomba kanisaidie kampe Tusker yule mtu.
Atakwambia wewe unataka kazi au hutaki kazi hapa? Ulikuja hapa kufanya nini? Inabidi ufungue, unampa. What else? Kilimanjaro Premium Lager. Alafu ukimaliza ukimpa unatabasamu unamwambia enjoy your drink. Now listen, listen to me. Nisikilize niwaambie. Mwenye kudhibiti sio kwa sababu mimi nafanya kazi pale nimekumiminia wewe, mimi nakunywa, mimi natengeneza pesa, ile ndio ajira yangu. Swala la kunywa sio la kwangu, ni swala lako. Kitu kisichoathiri mwili wangu niko safe, kwa sababu na wewe una uhuru wa kudhibiti mwili wako uwe safe, lakini hivyo ndivyo ulivyochagua. Kwa hiyo kupitia ujinga wako, hivyo ndio mimi ninavyoingiza faida kwenye kampuni yangu. Ndio maana traffic akikukamata mjini popote, umefanya kosa la kuovertake mahali pasipotakiwa, anasema watu wajinga kama nyie ndio sisi tunawataka, kwa sababu ndio wanatuingizia sisi pato, na kuandikia faini 5 na utalipa. Wajinga ndio. Lakini haikuwa na sababu wewe kufanya kosa kama lile, haikuwa na sababu yule kuagiza premium sijui nini laga, ilikuwa ni wajibu wake na yeye kukataa, lakini kwa sababu amekubali, hivyo ndio sisi tunavyoingiza. Yule ameandikiwa kwenye sigara, usivute sigara kwa sababu ya hatarishi ya, anasema nipe sportsman. Well, kwa sababu ya ujinga wako, wajinga ndio, na kupitia ujinga wako sisi ndio tunavyoingiza pesa. Angalia kodi ya sigara. Angalia kodi ya sigara. Now Yesu alikuja kuokoa na kutafuta kilichopotea. Now, kwani sisi wote ni wainjilisti? Wacha wainjilisti wafanye kazi yao kuokoa waliopotea. Sisi wengine ni wafanya biashara. Wacha tupige biashara. Tatizo ni kwamba unakutana na akili za watu wajinga, wanasema unajua Yesu alikuja kuokoa kile, na hajawahi kumhubiria mtu hata mmoja, amebaki kuimba tu Yesu alikuja kuokoa. Wewe ni mwinjilisti? Kama ni mwinjilisti, tuonyeshe uinjilisti wako. Nenda sokoni pale, okoa roho za watu. Sasa unakuja Paulo anasema kwani wote tunanena kwa lugha? Wote tunafanya miujiza? Wote tunaponya wagonjwa? Kila mtu ana karama yake. Vile vile kila mtu ana kipawa chake, kila mtu ana kitu chake anachokiweza. Hatuwezi wote kuwa wafanyabiashara. Kuna wafanyabiashara, waache wafanyabiashara. Na wakifanya biashara wasiingiliwe katika biashara, wanahitaji kuleta mapato. Ndio maana rais anapokwenda kwenye idara zinazohusika kukusanya kodi, hataki kusikia ujinga ujinga, anataka kuona nyinyi nimewaweka hapa kuokota nini? Kukusanya kodi. Hizi hadithi za kuniambia nyingi nyingi mimi sitaki kuelewa. Mnataka kuwa wachungaji, nendeni makanisani. Kama uko hapa kuokota kodi, lete kodi yangu hapa. Niokotee kodi hapa. Na nitakuja kesho kutwa nikute kodi yangu hapa. Si mmenielewa? Kama wewe umejiita ni mfanyabiashara na kuna wengine ni wafanyabiashara, do your business. Fanya biashara yako. Hiyo ndio concept nilikuwa najaribu kuileta kwenu, japo niliongea haraka, niliwaambia mimi naongea maneno tu hapa, lakini yanahitaji ufafanuzi mkubwa sana. Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Now, kilichopotea ni kipi? Now, kilichopotea ni kipi? Watu wanasema ni mtu. Ni mtu tu ndo amepotea.
Hazina zimepotea. Vyote amekuja kukusanya, kuokota, virudi kwenye ufalme wa Mungu. Now, swali linakuwa, mtu ni rahisi kumhubiria akaokoka, hazina unarudishaje? Lazima upige bongo. Hazina inarudije? Mtu ni rahisi kumhubiria akaokoka, lakini hazina inarudi vipi? La sivyo utakuwa na watu wengi umewarudisha wachovu ambao hawana hazina. Nini kitakachofuata kuanzia hapo? Kazi ambazo ni mbaya ni zote ambazo serikali hazijaipa kibali. Kwa mfano, labda niseme mfano, labda kabla sijaliongelea hilo, naomba nitoe mfano huu. Mungu anapomtaka mtu jamani, hata angekuwa anafanya kazi benki kuu, hata ungekuwa waziri mkuu, Mungu akikutaka umtumikie, yani ataifanya hiyo kazi kuwa chungu mpaka uwe mtumishi wake, na utakuwa mtumishi wake. Sijui kama mmenielewa. Atakuita uje kuwa mtumishi, na ukisha kuwa mtumishi wake, kazi ni moja tu amekupa, roho za watu, kama nilivyo hapa. Tatizo la wachungaji, wanafanya waumini wote wawe wachungaji, wanafanya waumini wote wawe wainjilisti, wawe sijui na, yani matokeo yake wanakosekana wafanyabiashara, na wale waliokuwa na kazi nzuri na wao wanajisikia kuzichukia wawe watumishi. Jamani, kama kuna kitu nakichukia ni mtu alikuwa na uwezo wake, siku alipookoka ndio kama siku shetani alimpa tunda, akaacha tunda la kweli akachukua tunda feki. Mali zake zote, na mchungaji hana uwezo wa kumsaidia arudishe. Wapo makanisani, mtu alikuwa na nyumba zake 5, amepangisha zote zimekuwa baa, yeye analipwa tu kodi. Lipwa kodi kila mwezi, zile nyumba ni baa, hausiki nazo, lakini analipwa nini? Kodi. Anakuja kanisani anatoa fungu la 10, yeye ni mfanya biashara. Hata kuna watu walimwambia Yesu, sisi ni wafanya biashara bwana, fanye nini tupate kuurithi ufalme wa Mungu? Akawaambia amri mnazijua? Akasema yes, tunazijua, tumezishika tangu. Akasema basi fanyeni hivyo nanyi mtaishi. Kwisha, simple. Yesu hakuanza makorokoro. Sasa unajua zile baa zenu inabidi mkauze. Come on, yeye mwenyewe alikwenda kwa Zakayo. Fika nyumbani kwa Zakayo. Baada ya kuondoka akapewa briefcase ya dola. Hata alipofika mahali karibu na Yerusalemu akawa na ujasiri, akawaambia wanafunzi, hebu kimbieni kwa mtu yule mwenye, mtamkuta yule mwenye punda pale na mwanapunda, mwambieni namuhitaji. Lakini hatuongelei mambo ya maana yake ni kwamba wale jamaa hawachukui kitu cha mtu bure. Wewe unafikiri kama Daudi alishindwa kuchukua eneo la mtu bure afanye madhabahu? Si mnajua hiyo story? Akainua kwa gharama. Yesu atakuwaje sasa? Yaani Yesu amekuwa muombaomba zaidi, atakuwa alilipa cash akapewa wale punda. Au kama unafikiri ni rahisi, nenda wewe mjini, hata pale Sheli kuna magari ya mipaki, waambie bwana anaja nalo, naomba linipeleke nani Nduruma. Mwambie. Utasikia watu wanasema, da, hawa vichaa hao. Hivyo walokole wanakuwa vichaa namna hii. Lakini toa briefcase na hela. Umeifungua hivi, bwana funga, rudisha kwenye gari bwana. Jamaa wote wako, mzee, ulikuwa unahitaji, kuna gari ili hapa. Tena huyu jamaa anauza, huyu jamaa. Jamani, mimi nataka tu kwenda mjini, tayari naambiwa linauzwa. Waambia kabla sijasema zisizo halali, nilikuwa nasema mtu yoyote anayekunywa pombe au anayevuta sigara au anayefanya hayo mambo yote mengine, yeye amejikinai nafsi yake. Yeye amefanyaje? Amejikinai nafsi yake.
Kama wainjilisti mtaweza kumuokoa? Muokoeni. Lakini kama mtakuwa mmeshindwa, yeye amejikinai nafsi yake na amechagua aina ya kifo. Lakini katika ujinga wake hawa wengine ndio wanavyofanya faida. Simenielewa? Biblia inasema Kumbukumbu 17:12, Biblia inasema na mtu afanyaye kwa kujikinai, kwa kutomsikiza kuhani asimamaye hapo kwa kumtumikia Bwana Mungu wako au mwamuzi, na afe mtu huyo. Kwa sababu Biblia inasema atendaye dhambi au mshahara wa dhambi ni... Je, watu wameacha kufanya dhambi? Yesu alipopewa kile kibweta cha mafuta alichovunjiwa cha fedha nyingi sana, walipomzuia yule mwanamke, Yesu aliwaambiaje? Msimzuie huyu mama kwa sababu maskini mnao siku zote. Je, mpaka leo hamna maskini? Wapo. Kwa hiyo kuna mtu kumbe anayefanya kwa kujikinai. Mtu anaweza kuwa asinunue maji ya kunywa, lakini akanunua pombe akanywa. Mtu ana nyumba kadhaa amepangisha. Swali linakuwa, mimi nataka niwaulize, katika zile nyumba za kupangisha, unajua kila kitu kinachoendelea ndani? Achana na mambo ya baa kupangishia watu wa baa, nasema tu nyumba tu za kupangisha hizi za kawaida. Ukimpangishia mtu, wewe kwani unajua kitu gani kinafanyika huko ndani? Kama yule mtu huwa anaenda kwa mganga wa kienyeji. Hebu soma Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 11. Wenye ushupavu, wenye kujikinai, hawatetemeki wakiyatukana matukufu. Kwa hiyo kujikinai ndilo tatizo lililo kubwa. Kwa hiyo kwa kumalizia, nilikuwa nataka kusema biashara yoyote ambayo haikubaliwi na serikali au ina mikataba fulani, kwa mfano unapojiunga na watu fulani wanakuambia labda tutatoa labda tutamuua mama yako au baba yako au ndugu yako. Hizo ni biashara za mikataba, sawa? Zile haziruhusiwi hata kiimani. Kwa hiyo lazima na wewe uzikatae. Lazima ufanyeje? Uzikatae. Kwa hiyo kitu ambacho nimekusemesha kwa siku ya leo ni sehemu ya kwanza ya soko la pesa, ufafanuzi kuhusu soko la pesa.